Anazungumza, Mungu huwa analeta majibu. Fungua kitabu cha Kutoka 1 pale, kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Musa alikuwa ametoka ikulu, watu wa Mungu, alikuwa analelewa na Farao, Myahudi, Mwisraeli aliyeokotwa na mtoto wa mfalme, akalelewa kwenye familia ya Farao mfalme. Ameondoka ikulu kwa mfalme, ameingia chaka, anachunga kondoo kwenye vichaka. Miba ni ya kwake, jua ni la kwake, baridi ni ya kwake. Ni nyakati ngumu kwake zilikuwa, lakini katika hizo nyakati ngumu ukiweza kusubiri, fikiria, alidiriki kusema sitakula na kujifurahisha na wadhalimu na wenye dhambi, nitaondoka kwa ajili ya Bwana. Lakini anapita kwenye changamoto isiyokuwa ya kawaida. Alafu angalia neno linavyosema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwale wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Unasikia kama mtu anayewaka moto ndani yake kwa ajili ya kile unachopitia, lakini hauteketei. Unaona kama mtu anayeungua lakini hateketei. Hilo jambo limefika kwenye levo ya namna gani? Mungu anazungumza na wewe na kuambia wewe mama, Mungu anazungumza. Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Hebu mwambie Mungu, nataka niuone ukuu wako katika hili. Rikamande komasheremonte rikomosa karamante mande. Yuko mtu naona moyo wake unaugua, lakini Mungu anamponya sasa. Oh, katika hilo unalopitia naona mtu anaugua. Erika paparamande remonta. Roho Mtakatifu anaingia kwako kama maji kuleta solution. Koria masa pande remante. Anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Mtazame Bwana, mtoto wa Mungu, mtazame Mungu, mwite ataitika. Mtafute anapatikana, muombe anajibu. Usikae pembeni. Mwingine sasa wakati huu mgumu anakimbia kwenye dhambi. Changamoto zinavyokuwa ngumu, anaona ngoja kuna solution hapa, lakini anajikuta amechafuka. Amechafuka, matope kila mahali. Matope nikimaanisha yani umechafuka mbele za Mungu, umechafuka. Damu ya Yesu Kristo ikutakase wewe ambao umejikuta umeshaingia mahali ukachafuka. Bwana akutakase kwa damu yake. Safishika, takasika kwa jina la Yesu. Musa aliambiwa unapokanyaga ni patakatifu sana. Rikamande komata. Inatupasa tuwe na ile hali ya kukubalika mbele za Mungu ili aweze kuzungumza, ili aweze kutoa kile anachotaka kutupa. Takasika kwa jina la Yesu. Hebu wewe unayenisikiliza, ingia mbele za Mungu, omba rehema. Mungu ni mtakatifu sana, ili uweze kupokea kile anachotaka kukiachilia kwako. Mwambie kama unaomba, kama unaugua kwa ajili ya familia yako, kwa ajili, omba rehema, kama ni kwa ajili ya wazazi wako, kama ni kwa ajili ya eneo la kazi, kama ni kwa ajili ya biashara, kile ambacho unaugua nacho unaona ni nyakati ngumu katika ile eneo, hebu omba rehema. Tuende kwenye rehema, omba rehema. Baba akupe neema ya kutakasika. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako inayotakasa, inayoosha, inayosafisha kwa ajili ya yule anayenisikiliza ambaye umetuma neno hili uweze kumponya. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa rehema zako na huruma zako na msamaha wako. Asante kwa ajili ya damu yako inayoosha na kutakasa na kusafisha. Kristo Yesu, tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunakushukuru kwa rehema zako na huruma zako Na msamaha wako Baba. Asante Baba kwa kuwa unamsamehe na kumridhia msikilizaji anayenisikiliza na familia yake. Koria mande komantara baba rikomonde komashe teremande komonte. Kama kuna kosa ulifanya, tubu mtoto wa Mungu, na mwambie Baba, niwezeshe nisirudi tena pale nilipotoka, ili kwamba uweze kutoka. Bwana alipoona kuwa amegeuka, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Mungu atakutokezea katikati ya hizo nyakati ngumu kwa jina la Yesu. Atakutokezea wewe binti uliyekata tamaa, wewe binti unayelia, Mungu atakutokezea kwa jina la Yesu, atakutokezea koria mande koma sheremonde koma asete. Atakutokezea wewe kijana, wewe uliyekosa ada. Kuna mtu anapita pagumu kiuchumi, Bwana anaenda kwa jina la Yesu kezea koria mande komanta. Akasema Musa, Musa ni hapa. Mungu analiita jina lako Mungu. Orika papa, endelea kuomba rika baba sikara hapa vitu vyako miguu yako mahali hapo umesimama ni umesimama ni nchi takatifu. Tena akasema mimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu akaficha uso wake, maana aliogopa kumwangalia Mungu. Musa akaficha uso wake kwa sababu aliogopa kumwangalia Bwana. Akasema hakika nimeona mateso anderemata. Bwana ameona mateso ya watoto wako, Bwana ameona mateso ya nyumba yako, Bwana ameona mateso ya familia yako, amekukumbuka. Rika papanderemata. Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Na achilia neema kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na achilia neema kwako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Vuka kwenye hilo eneo, shinda kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkamate Bwana, mshike Bwana, mtafute Bwana, sema na Bwana, simama imara. Ni nyakati zake zako, liko jambo jipya. Hapa juzi Mungu akanionyesha kuna mwanamke ambaye kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa, alipozaa tu yule mtoto akafa. Hautakufa kwa jina la Yesu, utazaa hilo jambo, litazaliwa, litazaliwa, hiyo baraka itazaliwa kwa jina la Yesu. Kuzaa ina maana kuna baraka inakuja kwenye maisha ya mtu, lakini nikaona wakati ile baraka imefika tu kwake na yeye, kutokana na zile changamoto alipokuwa amepita kwenye zile changamoto na zile kashikashi, akafanya mambo ya ajabu mpaka anapoteza uhai. Wewe hautapoteza uhai kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akushike mkono uweze kupushi hiyo baraka itoke, uipushi kwa maombi, hiyo baraka ije kwako kwa jina la Yesu. Rika papandere mantara baba kora papashi karamande komante rabosa parabonde komonte repapashi karamande, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea hiyo neema ya kuvuka, pokea hiyo neema ya kushinda, pokea hiyo neema ya kufanikiwa, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Umeshinda. Pokea hilo jambo jipya la baraka kwenye mikono yako. Amen. Rika papa, nitakurudia tena hili somo, nimekuambia ni somo linaloendelea. Watu wengi Mungu anazungumza nao, na sasa wewe ambaye umesimama na mbegu yako unasema nitasimama kwa sababu Mungu anasema na mimi, nitatoa sadaka yangu mbele za Mungu nikimshukuru kwa sababu amezungumza. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani, na hii ni ibada, mtoto wa Mungu. Kama una mbegu sadaka yako, namba yetu ya kupanda sadaka yako ni 0767111148, 0767111148. Tuko kwenye ujenzi wa kanisa, kwa hiyo sadaka yako itaenda mahali ambapo itafanya.